Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zilizosalia tukielekea ukingoni mwa taarifa zetu za leo. Maofisa wa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya katika maeneo ya kupima uzani huko Webuye wamewataka madereva wa malori ya kubeba mizigo kuzingatia sheria za upakiaji ili kuepukana na mkono wa sheria kwa kubeba mizigo kupita kiasi kinachohitajika. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye kituo cha kupima uzani wa malori ya mizigo huko Webuye, naibu meneja wa mamlaka hiyo Charles Chale amesema ni kupitia kufuata maagizo kuhusu uzani unaohitajika ndipo barabara za humu nchini zitadumu kwa muda mrefu.
So dereva akishtakiwa, ile risiti yake itatoka kwenye dollars, lakini itabadilishwa kwenye pesa ya Kenya at the rate of the current time. Gari ikishapimwa hapa ipatikane na uzito, sasa hapo ndio mashtaka yake inakuja. Anakuja anachukua makaratasi yake, alafu anakuja kwa ofisi, prosecutor anamtolea makaratasi yake yote na uzito yake, kila kitu, ile ticket vile ilipimwa na invoice yake. Sisi hapa kwenye weighbridge hatukubali cash. Dereva akishikwa akikuwa na hela kwenye simu yake, in 20-30 minutes amelipa faini yake na ameondoka.
Vibarua wapya wapatao 3500 wa serikali ya kaunti ya Nairobi hii leo wame